Kuna matatizo mengi sana ya kiafya ambayo mtu atayapata endapo atakuwa hanywi maji kama mwili ambavyo unahitaji, au kama atakuwa anakunywa maji kidogo kinyume na mahitaji ya mwili. Kati ya madhara au athari za kiafya ambazo mtu atazipata kwa kutokunywa maji kama inavyotakiwa ni kupata ugonjwa wa presha kupanda, yani shinikizo la juu la damu. Huu ni mojawapo kati ya ugonjwa ambao unasababishwa na mtu kunywa kiwango kidogo cha maji kinyume na mwili unavyohitaji. Na yako madhara mengi sana ambayo yanasababishwa na kutokunywa maji kama ambavyo mwili unahitaji. Pamoja na faida nyingi sana za kunywa maji, lakini pia yapo madhara au athari ambazo zinatokana na kunywa maji mengi kinyume na mahitaji ya mwili. Kwa sababu watu wengi sana wamefundishwa au wameelekezwa kwamba wanywe maji, kwamba maji ni dawa, maji ni tiba. Ni kweli, lakini lazima unywe katika utaratibu ambao unatakiwa. Kwa mfano, hautakiwi kukariri kwamba unatakiwa unywe maji lita 5 au lita 2 au lita 1. Hautakiwi kukariri kabisa, kwa sababu unywaji wa maji kuna vitu kama vitatu ambavyo tunavizingatia. Cha kwanza, unywaji wa maji unategemea na hali ya hewa uliopo. Kwa mfano, mtu ambaye anaishi katika maeneo ambayo yana joto sana, huyu mtu atakunywa maji mengi sana, tofauti na mtu ambaye anaishi maeneo ya baridi. Mtu ambaye anaishi maeneo yenye baridi, huyu mtu atakunywa maji kidogo. Kwa hiyo hutakiwi kujilinganisha wewe ambaye upo katika maeneo ya baridi kujilinganisha na mtu ambaye anakaa katika maeneo yenye joto. Jambo la kwanza. Jambo la pili, pia unywaji wa maji hutegemea na kazi unazofanya. Kama kazi zako wewe ni kazi za mikiki mikiki, kwa hiyo unatoka jasho jingi sana, wewe unatakiwa unywe maji mengi sana, tofauti na mtu ambaye anafanya kazi za kutulia, za kukaa kama za ofisini na kadhalika. Kwa hiyo unywaji wa maji kuna vitu ambavyo tunazingatia. Hutakiwi kunywa maji kwa kufuata mkumbo. Hapana, hapana. Sasa endapo utazidisha kiwango cha maji, basi inaweza kukupelekea ukaharibu figo zako, ukaharibu figo na matatizo mengine ya kiafya. Kwa mfano, mtu akiwa anakunywa maji mengi sana, maji mengi mengi kwa wakati mmoja, mwili kawaida yake waga una kiwango cha maji ambacho unakihitaji. Ikitokea kiwango kimezidi, basi mwili waga unayatoa nje yale maji kwa njia ya kukojoa. Ndio maana mtu akinywa maji mengi sana anakuwa anakojoa sana, ni mwili unayatoa yale maji ambayo haihitajiki mwilini kwa wakati huo. Kwa hiyo ukinywa maji mengi unaofanya mwili wako unakuwa busy kuondoa yale maji ambayo hayatakiwi baada ya kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo hiyo nalo ni tatizo lingine la kiafya ambalo unaweza kulipata kwa kunywa maji mengi sana. Sasa ni utaniuliza swali, Dr. Greyson Babishomba, maji gani natakiwa ninywe kwa siku? Swali hili au jibu la swali hili ni kwamba unatakiwa unywe maji pale unaposikia kiu. Unatakiwa unywe maji pale unapohisi kiu. Kikubwa zingatia, usikae na kiu kwa muda mrefu. Kwa sababu unaposikia kiu ni nini? Au unaposikia kiu maana yake ni nini? Pale unaposikia kiu au unapohisi kiu, ni mwili unakwambia kwamba umepungukiwa na maji, unahitaji maji. Kwa hiyo unatakiwa unywe maji pale tu unapohisi kiu, lakini usikae na kiu muda mrefu. Kwa hiyo pale mwili wako unapokuambia unahitaji maji, yani unapohisi kiu, ndio muda sahihi ambao unatakiwa unywe maji. Epuka kunywa maji mengi sana wakati mmoja. Kunywa maji kidogo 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 kulingana na hali ya hewa na mazingira uliopo. Kwa hiyo usikariri kwamba lazima unywe maji lita 3, lita 4, lita 5. Hapana. Kwa sababu unywaji, kama nilivyoeleza kwamba unywaji wa maji unategemea upo katika hali ya hewa gani na upo unafanya shughuli gani. Kuna shughuli zingine ukiwa unazifanya hazihitaji hata unywe maji kabisa. Kuna baadhi ya maeneo ukiwa unakaa maeneo ya baridi hauhitaji hata kunywa maji kabisa. Mwingine utakunywa maji glasi moja au lita 1. Tofauti na mtu ambaye yupo anafanya shughuli za shughuli hizi za haraka haraka, za tuseme harakati. Huyu mtu kidogo unywaji wake wa maji utakuwa ni juu, tofauti na wewe ambaye unafanya kazi za kutulia. Kwa hiyo zingatia hii, itakusaidia sana. Mimi ni Dr. Greyson Babishomba, Professor. Namba yangu ni ile ile 06 28 82 12 42. Asante sana. Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako.